Hawa watu wawili, watu ambao wanaangalia YouTube, hawa watu wawili umejua picha yao. Wote wako nje ya country ya Kenya. Wote ni wa Kenya lakini wako nje ya Kenya. Mmoja anajiita Madam C something ako na YouTube. Mwingine anajiita Safeguard Children ako na YouTube. Hawa watu wanajifanya wazuri, wanajifanya smart. Na ni wazee kuniliko. Hao wanaweza kuwa mababu yangu, babu yangu, nyanya yangu, au mama yangu, baba yangu, ni watu wazee. Watu ambao wako ma 60 years. Wanasema hizi vitu nafanyika kwa Lotus. Akina Moha Classic, akina Director J, tag them, akina Comrade Flavor, wote wa tag them. Pastor Show, hawa wanasema hajui kama hizi ni vitu ni vipindi, hajui kama hizi vitu ni Afro Cinema, hajui kama hizi vitu ni Mzee Ojwang na Mama Kayai, wajui kama hizi vitu ni Bold and Beautiful. Wanasema hawajui, na wana watch na wana analyze na wanaongea juu yao na wanafundisha watu juu yao. Before waanze kufundisha mtu kitabu, so lazima ujue kitabu imeandikwa na nani, lazima ujue the source of the book. Hawa hawakuwa wamefanya uchunguzi, hawakuwa wamefanya uchunguzi mpaka leo wamewaletea maproof, wamewaletea ukweli, na through Watchdog anaonyesha ukweli, through Watchdog anaonyesha proof, through Watchdog anaonyesha evidence, through Watchdog anawaletea ma video. Bado hao naamini, hao bado naamini hizi vitu ni ukweli. Hao bado wako neutral, hawajaamua wako wapi, bado wako neutral kwa sababu bado wana analyze, kwa sababu wengine walisapotiwa na hao watu machannel zao ikagrow. Hao wengine hao unaona hapa, one of them, two of them walisapotiwa na hao watu, channel yao ikagrow. So wanaogopa kuongea vibaya, wao wanaogopa kuongea vizuri, wao wanaogopa kuongea ukweli. Kwa sababu gani? Wanaangalia interest zao, na ni watu wakubwa hawa. Wewe ukiona mtu anasanya pesa kwa hospitali na vita anasanyia pesa ni uongo, wewe huwezi sema ni uongo mpaka uletwe proof gani ujue ni uongo? Na hizi vitu ni uongo, eh? Hizi ni Afro Cinema, hizi ni Bold and Beautiful, hizi ni vipindi, na sisi hatuna haja na vipindi na hatuna kosa na vipindi na hatuna haja mtu akose kufanya vipindi yako. Kila mtu afanye kitu yake anataka kwa YouTube. Hata ukipenda kujiuza kwa YouTube, jiuze kwa YouTube. Hata ukipenda kujionyesha uchi kwa YouTube, jionyeshe kwa YouTube. Hata ukipenda kuruka, hata ukipenda kufanya magic, hata ukipenda kukuwa pastor kwa YouTube, hata kufanya nini, hizo ni zako ni zote. Lakini kitu sisi tuna against kugonga watu kwa pesa. Watu wametoa pesa zao, watu wametoa pesa yao wakijua ni ukweli na ni uongo. Hizo ndio kitu tunaongea. Pesa ya watu, kukon watu, hizo ndio vitu tunaongea, kwa sababu tukinyamaza watu waendelea kukon watu hivyo hivyo. Sasa hii watarudi kwa WhatsApp group waanze kutengeneza mtu fulani amekufa, tumetengeneza WhatsApp group yake, tumeni pesa. Hata tena watatoma mtu fulani amepata ajali, amepata vitu fulani, tunaomba msaada kutoka kwenyu. Wanatengeneza WhatsApp group wawili. Kama mmejua ukweli semeni, kwa sababu najua kuna watu mmewapigia simu, kuna watu wamewatest. Kama nyinyi mnajua ukweli semeni, kama nyinyi uko na evidence semeni, lakini kama nyinyi hujui ukweli nyamazeni. Usikuwe una pretend hapa, usikuwe mnafiki hapa, usikuwe hypocrite hapa. Kama hujui chochote nyamazeni, lakini kama nyinyi mnajua ukweli, hawa watu nafanya vibaya na nyinyi bado una analyze mambo zao, analyze tu, lakini fanyeni kazi yenu, lakini usipretend hapa hujui kama ni ukweli, hujui kama ni uongo. Kuna watu wana support channel yenu, wamewapigia simu, wamewatest, najua wamewacall, lakini nyinyi mnajipretend uko neutral. Kwani neutral basi? Kukuwa neutral si mbaya, kukuwa neutral si mbaya, lakini ukweli huwezi ficha kama mimba.